Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka, si wengine bali tunazungumzia hawa ni klabu ya soka ya wananchi Young Africans katika mwendelezo wa kile ambacho wanaendelea kuweza kukifanya kwenye yale ambayo yanayohitajika kwenye kikosi chao, lakini sambamba na kuweza kuhakikisha kwamba msimu mpya unaanza kwa kishindo zaidi kwa upande wao, huku akiweza kujiandaa na michezo kama dabi ya Kariakoo itakayokwenda kuwakutanisha katika ngao ya jamii, ambapo unafahamu shughuli huwa ni pevu kweli kweli. Lakini sambamba na hayo, klabu ya soka ya Young Africans imetoa taarifa juu ya kile ambacho kinachoendelea kwa sasa kuhusiana na mtu ambaye aliwahi kuwa moja kati ya watu wa ndani kabisa wa klabu ya soka ya Yanga, lakini inaelezwa kwamba mambo yamekwenda tofauti na vile ambavyo wengi walitarajia, ambapo Young Africans wao wameweza kutoa taarifa ya kile kinachoendelea na kuweza kuweka bayana mwanzo mwisho ya kile ambacho kipo. Na mimi nimekusogezea kwa ukaribu zaidi na kwa undani zaidi, tutakwenda kujua nini kinachoendelea na sakata lenyewe liko vipi na limefikia wapi mara baada ya klabu ya soka ya Yanga kuweza kutoa taarifa yao juu ya hiko kitendo ambacho kinachoendelea kwa sasa. Ni kitu gani hicho ambacho kinaendelea? Ni hiki hapa. Ila kabla tujaendelea, nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unatembelea katika chaneli ya Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza tu ano jekundu liloandikwa hapo no subscribe, na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo, pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Karibu tuweze kuzungumza kuhusiana na hili ambalo linaloendelea kwa wakati huu ndani ya kikosi cha klabu ya soka, si wengine hapo nazungumzia Young Africans. Karibu. Bana, klabu ya soka ya wananchi Young Africans imepokea taarifa juu ya kile ambacho kinachoendelea kwa aliyekuwa msemaji wake. Hapa nazungumzia si mwingine bali ni hapa nazungumzia Haji Sunday Manara. Unafahamu ya kwamba Manara aliweza kutoka ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba Sport Club na kujiunga na kikosi cha Young Africans, ambapo alihudumu kwa kipindi kifupi, baadaye akaweza kufungiwa miaka miwili akakaa nje, lakini baadaye akaweza kurudi, lakini akafanyika maboresho kwenye eneo hilo, na Ali Shaban Kamwe akasimama kama afisa habari wa klabu ya soka ya Young Africans. Sasa kwa kile ambacho kinachoendelea sasa hivi inaelezwa kwamba mambo yamepinduka, ambapo inaelezwa taarifa kwamba Mwamba ameamua kuweza kurudi kwa mara nyingine tena ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba Sport Club kwa kile ambacho kilichokuwa kikiweza kuendelea, ambapo tetesi zinaeleza kwamba uko mitandaoni kwamba mambo yameweza kubadilika juu kwa juu, ambapo taarifa zinazidi kushika kasi zinadai kuwa Haji Sunday Manara anarejea tena ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba Sport Club kuchukua nafasi ya Ahmed Ally. Swali kubwa ni je, kurejea kwake kutatibu upepo mpya na ushawishi wa mvuto kwa mashabiki wa Simba Sport Club au utakuwa mwanzo wa changamoto mpya katika safu ya mawasiliano ya klabu? Mashabiki bado wengine wanasema ya kwamba Manara arudi na wengine wanasema ya kwamba Manara aendelee kubakia tu huko huko ambako alipokuwepo. Lakini Haji Sunday Manara ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa Manara TV na mwanachama wa klabu ya Yanga, Haji Manara yeye amekanusha taarifa zinazosambaa mitandaoni zikidai kuwa anatarajia kurejea kufanya kazi katika klabu ya soka ya Simba Sport Club ambako aliondoka uko katika kikosi hicho kwa maneno kweli kweli, na ilikuwa ni tashtiti vuta ni kuvute wakati anaondoka Manara ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba Sport Club Kutokana na kile ambacho kilichokuwa kikiendelea kati yake yeye na mwekezaji wa klabu hiyo ambaye ni Mo Dewji, ambapo yaliweza kuzungumzwa mengi. Akizungumza Manara alisema kuwa taarifa hizo si za kweli na kwamba bado anaendelea kuwa mwanachama na mshabiki wa Yanga. Anasema ya kwamba na nukuu, nimeona na mimi nimetumiwa mtandaoni kwamba naenda tena kufanya kazi Simba na watu wengi wameniuliza. Jawabu langu ni uongo, sina mpango huo kwa sasa. Mimi naendelea kuwa mshabiki na mwanachama wa Yanga, nalipa ada za wanachama na moyo wangu uko Yanga, alisema Manara. Aliongeza kuwa aliwahi kufanya kazi Simba lakini hawezi kurudi tena, huku akiwataka wanachama na mashabiki wa Yanga kupuuza taarifa hizo ambazo zina lengo la kumchafua, hasa kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi wa Oktoba ambapo anagombea nafasi ya udiwani Kariakoo. Aidha, Manara amewasihi wanachama na mashabiki wa Yanga kujitokeza kwa wingi kushiriki kilele cha wiki ya Yanga pamoja na kununua jezi za klabu hiyo, akibainisha kuwa zina ubora wa hali ya juu. Unaona bana, Manara yeye akiweza kuweka wazi kabisa akizungumzia juu ya kile kinachoendelea kwa sasa kwenye kikosi chao. Lakini anaandika mchambuzi anasema ya kwamba nimetafakari kwa kina na kujiuliza, hivi soka la Tanzania alihitaji huduma ya Haji Manara katika vitengo vya habari na hamasa? Kwa mtazamo wangu, nikiwa kama kijana mzalendo, mpenzi wa soka na mpenda maendeleo, nikasema hapana, ni kwamba mpira wa Tanzania bado unahitaji sana huduma ya Haji Manara katika idara za habari na hamasa katika klabu ama vilabu vya Bongo. Huyu Manara aliyemleta Nasibu Abdul kuupenda mpira kiurahisi, muda uwe umetenganisha maneno yake matamu na wapenda soka. Hapana, sio kila jambo tunaweza kuupa muda lawama. Kwa hili la Manara muda hahusiki kwa lolote aise. Haji Manara aliyeweza kuhamasisha visivyowezekana na kuonekana vinawezekana. Kumbuka akiwa afisa habari wa Simba alikuwa anajaza uwanja pasipo kwenda Mbagala au Mbezi kufanya hamasa. Kwake ilikuwa tege sikio msikilize, lazima utashawishika kwenda uwanjani. Haji Manara ambaye ndiyo faza wa slogan za kutisha na wapinzani waliacha alama zote katika dimba la Benjamin Mkapa, alafu tuseme soka alimuhitaji? Hapana. Kumbuka kuhusu do or die, sio alikuwa mshereheshaji, bali kauli zake zilikuwa zinafika mpaka kwa wachezaji. Mfano katika do or die, kweli hata wachezaji walijitoa sana. Kinywa cha Manara kilijawa utamu wa kipekee mithili ya nta ya asali. Hakuna shabiki wa upande wake angeboeka kumsikiliza Manara akiongelea mazuri kuhusu timu yake. Sisi tunacheza kibingwa kama vile Bruce Lee. Shabiki gani anaweza kuboeka kusikiliza maneno mazuri kama hayo kutoka kwa msemaji wa timu? Kupitia Haji Manara vijana wengi waliupenda mpira. Kupitia Manara vijana wengi walipenda taaluma ya habari. Nilipenda Simba kwa sababu ya Manara. Unaona bana, miongoni mwa mashabiki ambao wakiweza kuweka bayana juu ya kile ambacho kinachoendelea, wakisema mpira wengi waliutizama kupitia kauli za Haji Manara. Kwa hiyo Young Africans wao wenyewe bado hawajatoa taarifa kuhusiana na kile kinachoendelea juu ya haya ambayo yanayotajwa kuhusiana na Haji Manara kwenda zake ama kurudi zake kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Tusubiri kuweza kuona ni yapi hayo ambayo atakayoweza jiri, ila weka maoni yako hapo chini katika upande wa